Kamati ya mahusiano ya kiserikali IGRTC imekabidhi magari yenye thamani ya shilingi milioni 15 yaliyomilikiwa na iliyokuwa serikali za mitaa. Afisa mawasiliano wa kamati hiyo Dickson Wekesa amesema walipewa jukumu na serikali ya kitaifa kuhakikisha rasilimali zote zilizokuwa chini ya serikali za mitaa zakabidhiwa serikali za ugatuzi. Katika hafla hiyo ya upokezaji stakabadhi za umiliki, magari 126 yalikabidhiwa serikali ya kaunti ya Tana River.
Kwa katika kaunti ya Tana River kupeana mali ya magari ambayo yalikuwa kwa former defunct local authorities, hizo serikali za mabanda. Tumeleta report na logbooks ambazo ukifanya hesabu ni karibu milioni 15. Na kwa haya magari Tana River County, magari ambayo yalifanyiwa valuation yalikuwa ni magari 126. Kama IGRTC, ni majukumu yetu kuhakikisha kwamba yale yote rasilimali zote ambazo ziligatuliwa zinapelekwa pale ambapo zinafaa, haswa katika county government zote. Hili zoezi lilianza na tunaendelea kumalizia. Kando na hili zoezi, pia tunafanya valuation of fixed assets. Hii inahusisha nyumba na ardhi ambazo zilikuwa za former defunct local authorities. Karibu tutamalizia, huenda katika muda wa miezi 2 hivi tutakuwa tumemalizia. Na pia shirika hili linaendeleza zoezi ambalo linaitwa unbundling of the devolved functions. Hii ni kumaanisha kwamba zile asasi zote ambazo zimekatuliwa kisheria zinaenda kwa magatuzi ili kuimarisha utendakazi mashinani na pia kuimarisha kwamba ukatuzi unatekelezwa na pia resources ambazo zinatakikana zinapelekwa mashinani ili kuboresha huduma.
Akipokea stakabadhi hizo, gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godhana amesema baada ya mchakato huo serikali ya kaunti itarekebisha magari ambayo yanaweza kutumika kuimarisha utendakazi wa serikali. Aidha, ameeleza matumaini kwamba serikali za kaunti zitapata majukumu zaidi pindi taasisi mbalimbali za kikanda zitakapovunjwa na majukumu yake kukabidhiwa serikali za kaunti.
Mbali na kupewa tu majina ya magari hapo nyuma, tumepokea rasmi logbooks, copy za logbooks zote sasa tuko nazo. Kutoka hapo tutarajia kwamba baada ya muda mfupi tutapokea zile plate numbers za hizo magari rasmi, ambazo sasa itatuwezesha sisi tayari kufanya kama ni kudispose of zile ambayo ni mbaya zaidi, beyond repair, na zile ambazo pengine tunaweza kuzitumia. Sisi kama county tushafanya assessment ya hizo vifaa vyote. Kuna zile tayari ziko karibu boarding. Hii ni moja yao ya hizo magari, lakini hii inafanya kazi. Hiyo ni moja kati ya zile magari za zamani za local authority, ikiwamo na vifaa vingine kama hizo malori pale na hizo maloaders. Na hivi karibuni kama alivyosema one of the members of the IGRTC ni kwamba tutapokea pia majukumu mengine ambayo yamekuwa yakishikiliwa na national government kati ya ile unbundling of functions, na tunatarajia, sitaki kubashiri, kuna mashirika mengine ya region ambayo wameshikilia majukumu yetu ya agriculture, mengine ya mining, mengine ya nini. Hizo zote majukumu zitarudishwa kwetu rasmi ili kutupa sisi nguvu ya kuweza kujiendeleza vizuri na kuchangia uchumi wetu na uchumi wa kaunti.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.